Na mpenzi mtazamaji na msikilizaji wetu wa Tumaini Jema TV, uko ukiwa unatufuatilia ukiwa mbali na maeneo haya, tunakuletea kipindi kizuri kabisa, kipindi cha Tarumbeta, kipindi ambacho utaweza kujua ni kina nani ambao wako, ni, wako nyuma yangu huku. Hivyo usikose kuungana nasi katika masaa haya. Hebu kabla ya kuanza kipindi chetu, tutafungua kwa ombi. Mmoja wetu atatupatia ombi la ufunguzi. Karibu.
Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunajikabidhi mikononi mwako jioni ya leo, tukihitaji nguvu zitokako kwako. Mungu wetu, tunapofanya kazi yako twahitaji nguvu zitokako kwako, ili Yesu ututie nguvu tufanye kazi yako kwa bidii, ili urejeapo mara ya pili tuwe tukikulaki mawinguni. Na wenzangu ambao tunafanya hii kazi pamoja, tunaomba Yesu kaweze kukutana na hitaji la kila mmoja wetu, hata tukiwa kwa studio ya Tumaini Njema TV. Yesu tunaomba na wao kaweze kuwakirimia mibaraka ya kipekee. Ndilo ombi letu tukiomba na kuamini katika jina la Yesu aliye Bwana mkombozi wetu. Amen.
Na mpenzi mtazamaji, tuko na kikundi kizuri kabisa, kikundi ambacho kinamtukuza Mungu kwa njia ya nyimbo, kikundi cha Jens Ministry kutoka kanisa la Waadventista wa Sabato Kemoreko, Kisii, si ndio? Ya wanatokea ya Kisii. Tungependa kujua hiki kikundi mlianza vipi mpaka mkafika hapa? Tupe historia kidogo.
Nashukuru sana. Wana Gents ama kikundi hiki kilianzishwa mnamo mwaka 2017 baada ya mkutano ambao ulifanyika katika viwanja vile vyetu vya Getumo.
Ndio.
Naam.
Mpenzi mtazamaji angependa kujua maana ya gents. Anajua gents kwa, unaweza kutuelezea kwa ukafafanua zaidi what is a gents in Swahili au
Jina gents ni la Kizungu, kumaanisha kwamba ni kikundi cha wanaume peke yao.
Oh, okay.
Naam.
Ndio maana naona wanaume tu peke yao.
Wanaume peke yao.
Okay.
Naam.
Naam, kama ulivyowasikia hao ni gents kutoka kanisa la Kemoreko. Utaenda kabla ya kuendelea, hebu tubarikiwe na nyimbo moja kutoka kwa kwaya hii au kikundi hiki cha Gents Ministry kutoka Kemoreko. Karibu sana.
Naam.
Yesu ngochare bwango iga ikoiranare ogocha kwaye nigo goko ayerera ngochare ngochare Yesu ngochare bwango iga ikoiranare ogocha kwaye nigo goko ayerera ngochare ngochare kobwatore otare arigania Rosia chinchera chiao bwatoka ase obaterete eyo kagochanyore nuganyete kobwatore otare arigania Rosia chinchera chiao bwatoka ase obaterete eyo kagochanyore nuganyete.
Goteberera gokore bibe, kona goteberera gokore bibe, kona goteberera gokore bibe, kobwatwore maiso marore. Kona goteberera gokore bibe, kona goteberera gokore bibe, kona goteberera gokore bibe, kobwatwore maiso marore. Kobwatwore otare arigania, rosia chinchera chiao, bwatoka ase obaterete, erio kagochanyore nuganyete. Kobwatwore otare arigania, rosia chinchera chiao, bwatoka ase obaterete, erio kagochanyore nuganyete. Kobwatwore otare arigania, rosia chinchera chiao, bwatoka ase obaterete, erio kagochanyore nuganyete. Kobwatwore otare arigania, rosia chinchera chiao, bwatoka ase obaterete, erio kagochanyore nuganyete. Kobwatwore otare arigania, rosia chinchera chiao, bwatoka ase obaterete, erio kagochanyore nuganyete. Kobwatwore otare arigania, rosia chinchera chiao, bwatoka ase obaterete, erio kagochanyore nuganyete.
Na bila shaka mpenzi mtazamaji wa Tumaini Jema TV, umebarikiwa na nyimbo nzuri kabisa kutoka kwa kikundi hiki kizuri kabisa ambacho kinamtukuza Mungu kwa njia ya uimbaji. Kumekuwa na vikundi vingi sana ambavyo vinamtukuza Mungu kwa njia ya uimbaji. Leo tuko na kikundi pekee, kikundi ambacho za Mungu katika maeneo haya ya Kisii, na wametuletea wimbo mzuri kabisa, lakini bila shaka mpenzi mtazamaji, tutahitaji tafsiri kidogo, watuambie nini maana ya huu wimbo, unamaanisha nini? Maana sio wote wanajua Kisii, bila shaka ni lugha ya Kisii. Unaweza kutuambia, tukaambia mtazamaji pale akaelewa nini tunamaanisha.
Nashukuru sana. Tunaposema Yesu ngojare ni wimbo ambao unazungumzia kwamba Yesu anarudi. Kuanzia aya ya kwanza vile ambavyo inasema ni inatangaza wazi kwamba kote duniani agizo Yesu alilolitoa wakati alipopaa angani kwamba atarudi, kweli atarudi. Sasa ndio tunaimba kwamba sisi tubadilishe tabia zetu, mienendo yetu na njia zetu, tuwe tayari anaporudi atukute tuwe tayari.
Hakika bila shaka umebarikiwa na tafsiri ya wimbo huo. Bila shaka na mimi sasa nimekwisha kuelewa, maana kidogo mliniacha njia panda, sikuelewa maana ya wimbo huu. Bila shaka na mpenzi mtazamaji umebarikiwa na wimbo huu kutoka kwa kundi hiki kizuri cha James kutoka Kemoreko, kaunti ya Kisii bila shaka.
Kemoreko, Naam, naam.
Na tungependa kujua, unajua kila kikundi au uongozi kunakuwa na viongozi. Je, kiongozi wa kikundi hiki ni nani na mwenyekiti au katibu? Tungependa kujua na mtazamaji akajua.
Naam, kiongozi kwa kundi hili yuko pamoja nasi hapa.
Ndio.
Wale wakubwa wako, lakini kuna mmoja ambaye vile tulivyo hapa anashikilia kwa kiongozi wetu.
Amina.
Na Ni huyu ndugu yetu Yusuf.
Naam, Yusuf, karibu utuambie.
Asante.
Ukiwa kama kiongozi, unajua kila kitu kunakuwa na malengo na mipango. Namna gani mmeweza kuanzisha hiki kikundi na changamoto gani mlikutana nazo mpaka hapa mlipofikia katika kazi hii ya Mungu?
Asante kwa nafasi. Tulipoanzisha hiki kikundi tulikuwa na shughuli mingi, ambapo changamoto ni mingi, ambapo watu wanakuwa wenzangu wanapatwa na changamoto, alafu unapata mtu sana sana pesa inafanya mtu akaacha kumtumikia Mungu kwa sababu ya pesa. Jambo la pili, unapata mtu ahudhurii katika mikutano kama hii, mikutano ya kwaya, huyu mtu ahudhurii pale. Unapata mtu mambo ya uniforms, mtu anapata changamoto ya kupata mapato ili akaweze kuendeleza katika kikundi. Ndio maana unapata watu wengine, tulianza wengi, lakini wengine wamerudi nyuma kwa sababu ya ukosefu wa fedha.
Bila shaka mpenzi mtazamaji pia atapenda kujua, tujuze kidogo hiki kikundi historia kilianza mwaka gani na mpaka hapa mlipofika.
Asante. Tulianza mwaka wa 2017 mnamo mwezi wa 5. Tukaendelea tulipokuwa na mikutano katika viwanja vyetu pale katika kanisani. Alafu kufikia mwaka wa 2018 tukatoa albamu yetu ya kwanza ambapo tumeimba saa hii.
Wow. Barikiwa. Ni albamu ambayo hakika imekuwa imebariki sana watu wengi.
Yeah.
Na mimi siku ya kwanza tu nimesikia hapa, lakini nimebarikiwa na uimbaji wenu Na mmewezaje ku manage mpaka mkafika hapa?
sana.
Maana unajua ni mko na familia, maana ku manage familia mara huku kuna ile mnakuwa labda na ile naenda labda wiki nzima kwenye mikutano, mnawezaje kumanage kitu kama hiki?
Kama kikundi hakika imekuwa shida mingi, lakini kama kikundi tumeendelea kwa kujikaza kabisa, kwa sababu hata hii huduma ya Mungu inahitaji mtu ambaye amejitia moyo, inahitaji mtu ambaye ako katika shughuli ya kushughulika na kusudia kwamba Mungu ameendelea kutupigania siku baada ya nyingine. Na changamoto mingi ni kwamba watu ambao tumekuwa nao, watu ambao tumeshiriki pamoja nao, mapato yao ni ya chini, lakini Mungu hakika amekuwa pamoja nasi na ametulinda na ametushidishia neema zake, kwa maana kudhamini kikundi hiki mpaka kifike mahali ambapo kipo kwa saa hii, hakika ni Mungu, na Mungu amekuwa pamoja nasi na ametulinda kufikia hapo.
Bila shaka umeweza kujua kikundi hiki tangia mwaka 2017 mpaka mwaka 2023. Ni muda mrefu na mpaka hapa, je, mmeweza kutoa labda album ngapi katika kikundi hiki?
Mungu wetu ametubariki na tumetoa album 3. Moja tumeitoa kwa picha, lakini zingine bado hatujaweka kwa picha.
Na waweza kutoa album 3 ambayo ni moja ni ya picha au santuri mwonekano na nyingine ya audio. Na kama ulivyosikia kikundi hiki kizuri kabisa cha James ambao walikuwa tangia 2017 mpaka mwaka 2023. Naona katika kikundi hiki kuna kijana mdogo kabisa na yeye amewezaje kuungana nanyi? Maana yeye umri wake kama bado mdogo.
Asante. Huyo kijana tumekuwa tumetembea naye tangu kuanza kwa kwaya hii, amekuwa pamoja nasi, amekuwa akipenda nyimbo za hii kwaya, ndio maana amekaa pamoja nasi na baba yake ako katika kikundi hiki.
Hata sawa, naona anafuata nyayo. Bila shaka huyu atakuwa kiongozi mkubwa baadaye wa kikundi, hata kama nyi baadaye mshazoeka, lakini huyu atakuwa. Labda nimuulize kidogo, habari yako?
Nzuri.
Naitwa nani?
Joshua Bug.
Joshua Bug. Uko darasa la ngapi?
Darasa la 3 naenda la 4.
Wa, una miaka mingapi?
Miaka 9.
Unaonaje kujiunga na hii kikundi cha Gents ukiwa mmojawapo, unajisikiaje?
Vizuri.
Unajisikia vizuri? Naona umekuwa una umri mdogo kuliko wote hapa. Unawashauri nini watoto wenzako ambao na wenyewe wanakutazama hivi sasa, wanaweza kujiunga katika kikundi hiki na kikundi kama hiki? Unaona umri wao bado mdogo, lakini wewe umeweza kujiunga na wengine aidha baba zako, wengine wajomba zako, kaka zako, umewezaje kujiunga na unashauri nini watoto wenzako wanakutazama sasa?
Nawaambia na wao wa join kwaya zingine.
Okay, watoto mnashauriwa kwamba na nyinyi mjiunge kumwimbia Mungu katika umri kama huu wa kwake. Bila shaka wazazi pia mnaotutazama mkiwa hapo nyumbani, sio kwamba kuna watoto ambao inatakiwa waanze misingi wakiwa wadogo, sio kuwapeleka shule tu, lakini pia kwa mambo ya Mungu lazima wawekwe kipaumbele ili wakuwe wakimtukuza Mungu pamoja na wanadamu. Basi tunaendelea na sehemu yetu inayofuata. Naam, bila kusahau nasema kuna kiongozi mkuu wa kikundi hiki, si ndio? Na pia tungeweza kujua malengo yenu baada ya hapa. Mna malengo ya kutoa nyimbo zaidi ya hizo au ndio tumeishia hapa?
Asante. Kwa sasa chenye tumepanga kwa sasa ni kutoa picha kwa hizo albamu 2, alafu tukishamaliza kutoa picha tutaendelea na nyimbo zingine, ndivyo kadri ya Mungu anavyotubariki.
Tuzitarajie lini hizi nyimbo mpya? Maana najua watazamaji wanapenda kufahamu, wakae tayari, wakae standby hizo kupata hizo nyimbo mpya, wanazipata lini?
Nyimbo picha tutatoa mwezi wa 4, alafu tukiendelea mwezi wa 4 kuendelea hapo tutaanza kujifunza tena audio zingine mpya kwa minajili ya watazamaji na minajili ya wasikilizaji pia.
Na mpenzi mtazamaji, bila shaka umesikia. Kwa hiyo tutarajie vitu vizuri kabisa kutoka kwa kwaya hii ya Gents, kanisa la Waadventista Sabato Kemariko, kaunti ya Kisii. Hivyo tunaenda breki, lakini kabla ya kwenda breki, tuambie kidogo unajisikiaje kuwa katika kikundi hiki cha Gents?
Naam, nashukuru sana. Mimi binafsi nafurahia sana, maana wakati ambapo tulianza tulikuwa na ajenda kubwa kwamba ni kutangaza Injili. Kwa hivyo nafurahia sana kukaa katika maeneo ambayo kazi yetu ama kazi kubwa ni kueneza Injili. Nafurahia sana. Jina langu hasa ni Joseph Ombura.
Bila shaka umesikia na tupende kusikia ajitambulishe, kwa maana tumeanza bila kujitambulisha. Wapenzi watazamaji wangependa kufahamu jina la kila mmoja wetu. Karibu.
Asante kwa nafasi. Kwa majina naitwa Timothy Onyanja, mimi ni mwimbaji wa hii kwaya. Asante.
Na mimi nasema ni asante. Kwa majina naitwa Simon Bundi, mimi ndio treasurer ya hii kwaya.
Bwana Yesu asifiwe. Tumesema shukrani sana vile Mungu ametufikisha saa hii. Hii kwaya yenyewe imesunguka na machangamoto kidogo. Kwa majina ni Samuel Pelima Undara, mimi ni member wa hii kwaya.
Asante kwa nafasi. Kwa majina ni Samuel Onyancha, mimi ni mtunzi wa hizi nyimbo katika hii kwaya. Okay, mara nyingi inakuanga ni changamoto, lakini ukitenga muda wa Mungu, kazi kubwa ama juhudi kubwa ni kutenga muda. Kutenga muda wa kusoma Biblia, Na kujaribu at least kutengeneza wimbo ambao wasikilizaji, hata sio wasikilizaji tu, lakini wimbo ambao unaeneza Injili.
Asante. Kwa majina ni Joseph Onyancha, mimi ni katibu wa kwaya hii.
Asante. Nami kwa jina langu ni Edward Omawa, ni mmoja wa waimbaji katika kikundi hiki. Asante.
Sikizeni kisa cha kijana mwana yule mpotevu. Alienda kwa baba yake apewe urithi wake. Baba naye bila kusita akagawa kwao wawili, akagawa kwao wawili. Naja nyumbani, najutia, naja nyumbani, nisamehe. Kwetu nyumbani wafanyikazi ni wengi, naja nyumbani niwe kama mmoja wao. Naja nyumbani, najutia, naja nyumbani, nisamehe. Kwetu nyumbani wafanyikazi ni wengi, naja nyumbani niwe kama mmoja wao. Kijana huyo alitoroka kaenda mbali na kwao, akaponda raha kwa anasa, mali yake yakaisha. Aliteseka kwa siku nyingi, kakumbuka kwao nyumbani, kakumbuka kwao nyumbani. Naja nyumbani, najutia, naja nyumbani, nisamehe. Kwetu nyumbani wafanyikazi ni wengi, naja nyumbani niwe kama mmoja wao. Naja nyumbani, najutia, naja nyumbani, nisamehe. Kwetu nyumbani wafanyikazi ni wengi, naja nyumbani niwe kama mmoja wao.
Nimechoka Baba, nipokee, nisamehe dhambi zangu. Ninateseka, ninajutia, Baba yangu nisikie. Chakula sina hata mavazi, Baba yangu unirehemu, Baba yangu unirehemu.
Naja nyumbani, najutia, naja nyumbani, nisamehe. Kwetu nyumbani wafanyikazi ni wengi, naja nyumbani niwe kama mmoja wao.
Wengi, naja nyumbani niwe kama mmoja wao. Waandishi na Mafarisayo wakamleta mwanamke kwake Yesu aliyefumaniwa katika uzinzi, wakimjaribu, wakimjaribu. Maana katika Torati ya Musa mtu huyu hupaswa kupigwa mawe hadi kufa. Maana katika Torati ya Musa mtu huyu hupaswa kupigwa mawe hadi kufa. Waandishi na Mafarisayo wakamleta mwanamke kwake Yesu aliyefumaniwa katika uzinzi, wakimjaribu, wakimjaribu. Maana katika Torati ya Musa mtu huyu hupaswa kupigwa mawe hadi kufa. Maana katika Torati ya Musa mtu huyu hupaswa kupigwa mawe hadi kufa. Nenda, nenda ewe mwanamke, nenda usitende dhambi. Nenda, Yesu kamwambia Mariamu wa Magdala, umekuwa huru. Nenda ewe mwanamke, nenda usitende dhambi. Nenda, Yesu kamwambia Mariamu wa Magdala, umekuwa huru. Kwa nini wasita sita katika dhambi? Kwa nini wajihukumu moyoni mwako? Kwa neema zake tumeokolewa, sisi si wafungwa tena. Kwa neema zake tumeokolewa, sisi si wafungwa tena. Nenda, nenda ewe mwanamke, nenda usitende dhambi. Nenda, Yesu kamwambia Mariamu wa Magdala, umekuwa huru. Nenda ewe mwanamke, nenda usitende dhambi. Nenda, Yesu kamwambia Mariamu wa Magdala, umekuwa huru. Kwa nini wasita sita katika dhambi? Kwa nini wajihukumu moyoni mwako? Kwa neema zake tumeokolewa, sisi si wafungwa tena. Kwa neema zake tumeokolewa, sisi si wafungwa tena. Ndugu, mara ngapi watoroka wakati dhambi zako zinapotajwa? Umesahau kuwa msamaha ni bure na neema ni bure, ni bure, bure. Usipotubu dhambi zako utapotea milele. Usipotubu dhambi zako utapotea milele. Ndugu, mara ngapi watoroka wakati dhambi zako zinapotajwa? Umesahau kuwa msamaha ni bure na neema ni bure, ni bure, bure. Usipotubu dhambi zako utapotea milele. Usipotubu dhambi zako utapotea milele. Nenda, nenda ewe mwanamke, nenda usitende dhambi. Nenda, Yesu kamwambia Mariamu wa Magdala, umekuwa huru. Nenda ewe mwanamke, nenda usitende dhambi. Nenda, Yesu kamwambia Mariamu wa Magdala, umekuwa huru. Kwa nini wasita sita katika dhambi? Kwa nini wajihukumu moyoni mwako? Kwa neema zake tumeokolewa, sisi si wafungwa tena. Kwa neema zake tumeokolewa, sisi si wafungwa tena. Nenda, nenda ewe mwanamke, nenda usitende dhambi.
Nenda, Yesu kamwambia Mariamu wa Magdala, umekuwa huru. Nenda ewe mwanamke, nenda usitende dhambi. Nenda, Yesu kamwambia Mariamu wa Magdala, umekuwa huru. Kwa nini wasita sita katika dhambi? Kwa nini wajihukumu moyoni mwako? Kwa neema zake tumeokolewa, sisi si wafungwa tena. Kwa neema zake tumeokolewa, sisi si wafungwa tena. Nenda, nenda ewe mwanamke, nenda usitende dhambi. Nenda, Yesu kamwambia Mariamu wa Magdala, umekuwa huru. Nenda ewe mwanamke, nenda usitende dhambi. Nenda, Yesu kamwambia Mariamu wa Magdala, umekuwa huru. Kwa nini wasita sita katika dhambi? Kwa nini wajihukumu moyoni mwako? Kwa neema zake tumeokolewa, sisi si wafungwa tena. Kwa neema zake tumeokolewa, sisi si wafungwa tena. Nenda, nenda ewe mwanamke, nenda usitende dhambi. Nenda, Yesu kamwambia Mariamu wa Magdala, umekuwa huru. Nenda ewe mwanamke, nenda usitende dhambi. Nenda, Yesu kamwambia Mariamu wa Magdala, umekuwa huru. Kwa nini wasita sita katika dhambi? Kwa nini wajihukumu moyoni mwako? Kwa neema zake tumeokolewa, sisi si wafungwa tena. Kwa neema zake tumeokolewa, sisi si wafungwa tena. Ondokeni, ondokeni, tokeni humu jiji la haribiwa. Ondokeni, ondokeni, tokeni humu Babeli umeanguka. Ni ujumbe wa manabii na malaika kwetu sisi, tutii agizo la Mungu, tuepuke hasira yake. Ni ujumbe wa manabii na malaika kwetu sisi, tutii agizo la Mungu, tuepuke hasira yake. Ondokeni, ondokeni, tokeni humu jiji la haribiwa. Ondokeni, ondokeni, tokeni humu Babeli umeanguka. Ni ujumbe wa manabii na malaika kwetu sisi, tutii agizo la Mungu, tuepuke hasira yake. Ni ujumbe wa manabii na malaika kwetu sisi, tutii agizo la Mungu, tuepuke hasira yake. Babeli mkuu, mama wa makahaba, umewalewesha walimwengu, nayo bahari ya moto imeandaliwa juu yako kwa machukizo yote ya dunia. Yachunguze mapito yako, maana ghadhabu ya Mungu iko juu yako. Babeli mkuu, mama wa makahaba, umewalewesha walimwengu, nayo bahari ya moto imeandaliwa juu yako kwa machukizo yote ya dunia. Yachunguze mapito yako, maana ghadhabu ya Mungu iko juu yako. Jihadhari ndugu, usipokee alama ya Za mwisho, ndoa ya jinsia moja, mafundisho ya Babeli, dalili za onyesha ni kurudi kwake Yesu. Ndoa ya jinsia moja, mafundisho ya Babeli, dalili za onyesha ni kurudi kwake Yesu. Jihadhari ndugu, usipokee alama ya mnyama, kwa maana dunia imo nyakati za mwisho. Ndoa ya jinsia moja, mafundisho ya Babeli, dalili za onyesha ni kurudi kwake Yesu. Ndoa ya jinsia moja, mafundisho ya Babeli, dalili za onyesha ni kurudi kwake Yesu. Babeli mkuu, mama wa makahaba, umewalewesha walimwengu, nayo bahari ya moto imeandaliwa juu yako kwa machukizo yote ya dunia. Yachunguze mapito yako, maana ghadhabu ya Mungu iko juu yako. Babeli mkuu, mama wa makahaba, umewalewesha walimwengu, nayo bahari ya moto imeandaliwa juu yako kwa machukizo yote ya dunia. Yachunguze mapito yako, maana ghadhabu ya Mungu iko juu yako. Babeli mkuu, mama wa makahaba, umewalewesha walimwengu, nayo bahari ya moto imeandaliwa juu yako kwa machukizo yote ya dunia. Yachunguze mapito yako, maana ghadhabu ya Mungu iko juu yako. Babeli mkuu, mama wa makahaba, umewalewesha walimwengu, nayo bahari ya moto imeandaliwa juu yako kwa machukizo yote ya dunia. Yachunguze mapito yako, maana ghadhabu ya Mungu iko juu yako. Babeli mkuu, mama wa makahaba, umewalewesha walimwengu, nayo bahari ya moto imeandaliwa juu yako kwa machukizo yote ya dunia. Yachunguze mapito yako, maana ghadhabu ya Mungu iko juu yako.
Mtazamaji na msikilizaji wetu wa Tumaini Jema TV ambaye alikuwa anatufuatilia moja kwa moja kutoka kanisa hili la Waadventista wa Sabato Riverside. Leo tulikuwa studioni na wageni wetu, kwaya ya James kutoka kule kanisa la Waadventista wa Sabato Kimoreko. Hivyo kwa siku ya leo hatuna la ziada. Bila shaka umebarikiwa na nyimbo nyingi kutoka kwaya hii, na pia bila shaka umebarikiwa na historia yao, namna gani wanavyoweza kumfanyia Mungu kazi na namna gani wanavyoweza kupanga ratiba zao. Na kuna watu wengine wanasema hawana muda kabisa, wako busy, lakini hawa wako, kuna madaktari hapa, kuna wachungaji hapa, kuna wazee wa kanisa, kuna mashemasi, wanaweza pia kumtukuza Mungu na wanapata muda huo wa kumtukuza Mungu. Hivyo ndugu mpenzi mtazamaji, na wewe tenga muda wa kumtukuza Mungu, usiwe busy sana, maana Mungu kwanza, mengine baadaye. Tumebarikiwa sana na wimbo ambao unasema Babeli, wimbo wa unabii na Babeli. Hebu tuimbe kidogo akapela.
Babeli mkuu, mama wa makahaba, umewalewesha walimwengu, nayo bahari ya moto imeandaliwa juu yako kwa machukizo yote ya dunia. Yachunguze mapito yako, maana adhabu ya Mungu iko juu yako.
Ah, wow. Napendeza sana. Sijui kule mbinguni itakuwaje, lakini ukiwa hapa Kemoreko inapendeza namna hii.
Sijui wewe mtazamaji uko mbinguni itakuwaje? Jipange kufika, usikose, maana mbinguni itakuwa ni raha. Tutaimba wimbo ule wa Musa na mwana kondoo, maana mbinguni tutaendelea kuimba na kumsifu Mwenyezi Mungu. Basi kwa siku ya leo hatuna la ziada kutoka hapa kanisa la Adventista wa Sabato Riverside, bila kusahau Mungu kwanza, mengine baadaye. Tunahitimisha kipindi chetu kwa ombi ambalo litaletwa na mchungaji wetu hapa atakayetuongoza. Karibu mchungaji.
Baba na Mungu wetu, hakika wewe ni mwema. Tunakushukuru na kukuinua kwa mema ambayo umetenda kwa ajili ya kazi yako. Wakati mwingine mema umetuonekania, tumetangaza injili kupitia kwa uimbaji katika Habari Njema TV. Tuomba Mungu hizi wimbo hebu na zipate nafasi katika maisha yetu, na mtazamaji anapotazama zimuguze, ili naye kwa pamoja tukuje kuimba ule wimbo ambao umetuandalia. Tembea pamoja nasi na uzidi kutupea nguvu. Ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini.
Amen. Na katika kipindi hiki niliyokuletea matangazo kwa niaba ya Tumaini Jema TV, naitwa Edward Shadrack, na kwa siku ya leo hatuna la ziada, na kukaribisha tena, ungana nasi siku nyingine na muda kama huu. Mungu akubariki.